Lakini hii brandi ukiingia kichwa kichwa autoboi. Lazima uingie kwa ufahamu. Kwa ufahamu. Cha kwanza mtu lazima apate darasa, ajifunze kwanza anataka afanye kitu gani. Yaani kama ulikuwa na mpango wa kuingiza kuku kufuga, sasa hizi tulia kwanza. Tulia wewe, tulia, tumwambie Mungu akupe neema ya kutulia kwanza. Ujue kuna biashara 20 kwenye kuku. Zote ni kubwa. Zote ni kubwa. Unaona hapa tumekupangia tray za mayai. Yale mayai tutakwambia kuna mayai ya chakula na mayai ya uzalishaji. Unashtuka. Kwa hiyo kuna yanayofaa kuliwa na ambayo hayafai. Naambia hamna, yote yanafaa kuliwa lakini yote hayafai kuzalisha. Umeona tofauti? Wakati yai linalofaa kuliwa ni shilingi 10,000. 8,000 hadi 10,000. Yai ambalo linafaa kuzalishwa ni 12,000 hadi 15,000. Mwalimu, kuna tofauti? Ipo. Lile la chakula lina sifa 4 tu. La uzalishaji sifa 12. Swali linakuja, yai la chakula nauzia wapi? Yai la chakula nauzia wa familia zinazotaka kula, nauzia kwenye masupermarket, wachoma chips. Lakini yai la uzalishaji nauza kwenye vituo vya uzalishaji wa vifaranga. Umeona tofauti sasa? Sasa angalia, kuna mtu leo ameamua kuwa bingwa mzalishaji wa mayai ya chakula. Mahoteli anamjua. Ana supply mayai mahoteli. Si umeelewa? Kuna mtu ameamua kuwa bingwa anazalisha mayai ya kutotolesha. Mashine zote Arusha mjini zinamjua. Kwamba mkitaka mayai bora nendeni kwa fulani. Si umeelewa? Sasa tunatafuta expertism. Yaani expertism sio kuwa umesoma degree nyingi. Expertism ni kuwa mbobezi wa jambo lako. Mimi nimeamua kuwa bingwa wa uzalishaji wa mayai ya uzalishaji. Kila atakayeingiza mashine lazima nijue mimi. Sio umeelewa? Kila atataka kuuza vifaranga lazima nijue mimi. Huo ndio mtazamo tunaotaka watu wa Kuku Uchumi na watu wanaoisikia Kuku Uchumi waujue. Sio tufike pale kwako tukute unafuga kuku wa Kichina au wa Kileno au wa Kitanzania au sasa nakuuliza nataka kuku wa Kichina. Niambie njooni muone. Mbona kama huyu amechanganywa? Naambia sio sana. Wewe unakuwa unafanya kitu kinaitwa local marketing. Watu wengi sana hapa mjini na kwenye hizi biashara za kawaida wanafanya kitu kinaitwa local marketing. Local marketing, unakuwa na soko la ajabu ajabu.